Pembezoni mwa Ziwa Victoria ndipo sehemu ambapo kiwanda cha samaki cha Victoria pia kipo.
Tumefarijika sana kufika kiwandani hapa. Kama wote tunavyofahamu, sekta ya uvuvi kanda ya ziwa ni sekta muhimu sana, na vile vile kuongeza mnyororo wa thamani kutoka production ya samaki mpaka viwanda vya kuchakata na mauzo, vyote ni jambo ambalo tunaliangalia kwa umakini mkubwa sana. Leo tumependezwa na hatua ambazo zinaendelea katika kiwanda hiki cha Victoria Perch. Yeye ni mwekezaji mkubwa wa kiwanda hiki cha samaki ambao anachakata samaki na hasa kwa malengo ya kuuza nje ya nchi. Amewekeza mtaji zaidi ya dola milioni 3 na anakwenda vizuri naweza kusema, na sasa yuko katika hatua hata za kuongeza mtaji na kukuza kiwanda chake. Kwa siku ananunua samaki na kuziprocess zaidi ya tani 40 ambao ni kilo hizo 40,000. Anatumia zaidi ya milioni 100 kila siku kununua samaki kwa wavuvi wadogo wadogo hapo ziwani. Kwa hiyo tunaweza kuona kabisa mnyororo huu wa uwekezaji katika kuchakata samaki una faida kubwa, hasa unagusa wavuvi wadogo, lakini una provide ajira katika vijana wengi katika process ile ya kuweza kuchakata wale samaki na mauzo, na kuweza kuhakikisha kwamba katika nchi anauza katika nchi mbalimbali na kila nchi na viwango tofauti tofauti, kwa hiyo na mahitaji tofauti tofauti. Kwa hiyo tumejionea pia kuna products mbalimbali na vile vile anaweza kukidhi vigezo vya uhitaji wa nchi tofauti. Mfano bara la Ulaya wana uhitaji tofauti. Leo tumeona ana mzigo mkubwa anachakata kwenda Israeli, wana vigezo tofauti. Kwa hiyo tunachokiona changamoto kubwa kwa sasa ambayo tumeichukua ni kwamba viwanda hivi vinafanya kazi nzuri, lakini kuna uhitaji mkubwa wa kuongeza production ya samaki katika ziwa. Kwa hiyo hilo tumelichukua, lakini leo na mazungumzo pamoja na RC wa Mwanza tumeona kwamba kuna jitihada kubwa sana za kuongeza uvuvi wa samaki kwa kutumia vizimba. Kwa hiyo na hilo hata hawa wamekiri, wameona kwamba kwa sasa wanaona production ile ya samaki inazidi kuongezeka siku hadi siku. Kwa hiyo hilo, hapo nyuma walikuwa pia kuna tatizo la fluctuation za umeme, lakini kwa sasa wanasema tatizo hilo linaelekea kuwa historia. Asante.
Naitwa Dr. Edwin Okongo, cheo changu ni meneja ubora kiwanda cha Victoria Perch. Asante sana, na sisi tunashukuru ugeni wa leo kutoka kwa Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Dr. Tausi Kida na mkurugenzi mtendaji wa Tanzania Investment Center Bwana Gilead Teri. Tunashukuru sana serikali ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania kwa msaada na ushirikiano wanayotupa kutuwezesha kufanya biashara. Waajira wa moja kwa moja tuna wafanyikazi 321, kati ya hawa wa 321 wa kike ni 122. Vile vile tuna uwezo wa kuchakata tani 40 ya samaki ghafi kwa masaa 24. Na kiwanda chetu kimeanza kufanya kazi mwaka wa 2010, kwanza kwa kukodi kiwanda cha Mwanza Fishing, na baadaye Desemba 4, 2014 tukainunua kabisa kiwanda cha Mwanza Fishing, na tunayo masoko mbalimbali. Soko letu kuu ni bara la Europa. Tunayo mahitaji zaidi, lakini vile vile tumeona ongezeko la samaki kuanzia mwaka wa 2021 kwenda 2022, 2023, mwanzo wa mwaka tuseme miezi minne ya kwanza ya 2024 tumeona ongezeko ya malighafi.
Kwa hivyo tunadhani itaendelea hivyo, na tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweka nguvu kubwa kwenye kudhibiti uvuvi haramu.